Na mtazamaji, na imani umeendelea kubarikiwa sana, na sasa ni katika sehemu nyingine tena tumerejea baada ya mapumziko kidogo, baada ya mahojiano maalum kabisa na Herman Mchome, na imani umetazama wimbo huo Nikurejeshe. Pia unaweza kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kule YouTube na ukiendelea kubarikiwa zaidi. Na tunaelekea sasa katika mada maalum ambayo tumeandaa siku ya leo kwako mtazamaji, na kukupa kongole kwa kuendelea kusalia hapo hapo. Na leo tutakuwa na Apostle Emmanuel. Kipindi wiki iliyoisha tulikuwa naye na leo tena tutakuwa naye tukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na mafundisho neno la Mungu, hasa tukigusia mada ya kuvunja madhabahu ya shetani. Kuvunja madhabahu ya shetani, tunawezaje kuvunja madhabahu ya shetani? Kwa kina ubaga zaidi tunaenda kufahamu kupitia mada hii na kujifunza mengi zaidi kupitia katika maandiko ya Biblia. Utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Musi Masanja, lakini bila kupoteza wakati, moja kwa moja sasa niweze kumkaribisha Apostle Emmanuel. Karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Imekuwa ni siku njema na Jumapili ya pekee kabisa tena kuwa hapa.
Amina. Amen.
Wiki iliyoisha tulikuwepo na leo tena, na kulingana na muda wetu tulitamani hata pia kusoma jumbe, lakini naomba tuende sasa moja kwa moja tujikite kutazama katika kuvunja madhabahu ya shetani.
Ndio. Ndio.
Na kabla tujagusia mada hiyo, naomba utupatie ombi kwa ufupi sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi funika macho pote ulipo, tuombe Mungu wetu. Bwana Yesu, tuko hapa, uzao wako, wana wa ufalme, uzao mteule ukuhani huu Bwana, tuko hapa. Tunahitaji Bwana kwenda kujifunza kuhusu kuvunja madhabahu za giza na madhabahu za shetani. Tuko hapa Yesu, tunapokwenda kujifunza, fundisha taifa, fundisha Tanzania. Watu wako wanaposikia, Mungu akombolewe tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen, amen. Tuelekee moja kwa moja kufahamu zaidi kuhusiana na mada ya kuvunja madhabahu ya shetani. Je, madhabahu ya shetani tukianzia na kuifafanua ni nini na yanawezaje kuvunja katika maisha ya watu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za shetani, hapo kwanza unatakiwa ujue imekaa kwa namna fulani ambayo inaanzia zamani.
Ndio.
Hapo nyuma watu walikuwa wanaabudu, na mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanaabudu mpaka miti, wanaabudu mpaka magogo, wanaabudu vitu visivyokuwa Mungu. Sasa madhabahu za giza zilikuwa tangu zamani, lakini mpaka sasa madhabahu za giza zipo. Kwa hiyo madhabahu za giza ni mahali pote ambapo zinakaa roho zisizo za Mungu. Kwa sababu madhabahu ili iitwe madhabahu lazima ziwepo roho ambazo zinaifanya hiyo madhabahu iwe hai. Kwa hiyo madhabahu ya giza ni madhabahu ambayo zinakaa roho ambazo si za Mungu. Kwa hiyo kuna madhabahu kwa mfano, inaweza ikakaa roho ya talaka. Talaka inakaa kwenye madhabahu ya talaka. Unaona mtu anapendeka, haolewi. Anapata wachumba, hawamuoi. Mtu anaweza akawa maskini, akafikiri ni umaskini wa kawaida kwa sababu hajapata pesa, kumbe anasumbuliwa na roho ya umaskini, imekaa kwenye madhabahu ya umaskini. Kila akiona mkopo wowote ule wa bei nafuu, wa bei kubwa, usiokuwa na mkataba ambao haueleweki, anaukimbilia. Umaskini unaendelea kumtandika, kazi inaharibika, hasara zinakuwa nyingi. Madhabahu za kuchelewa, madhabahu za kucheleweshwa, madhabahu za kurudi nyuma. Kwa hiyo zote ni madhabahu za giza ambazo zinawatesa watu duniani.
Ndio.
Ndio.
Sawa, na umeeleza kwa upana zaidi. Tunawezaje sasa kupata mfano halisi wa madhabahu kwa kupitia maandiko matakatifu ya Biblia?
Madhabahu zilikuwepo zamani na mwanadamu anatakiwa ajue, ili mwanadamu awe huru lazima avunje madhabahu ya giza ambayo inaweza kuwa inamtesa. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, nisome kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kitabu cha Waamuzi sura ya 6, nitasoma mstari tu mmoja kwa ajili ya muda, lakini maandiko ya Mungu haya ni mengi na yanaeleza sana. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, maandiko yanasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake. Wacha niishie hapo.
Ndio.
Kwa hiyo madhabahu zilikuwepo zamani na madhabahu zilifanya kazi.
Nilifanya kazi.
Yes, lakini pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mtu anaweza akaona nabii wa Mungu mmoja akaambiwa akavunje madhabahu za Yeroboamu. Kwa akaenda kuvunja madhabahu na Mungu kumwambia ukienda kuvunja madhabahu nitakusaidia. Akaenda kuvunja madhabahu, mfalme akaenda kumzuia. Maandiko yanasema mfalme akanyoosha kidole ili amzuie asivunje madhabahu. Aliponyoosha kidole ili amzuie asivunje madhabahu, Mungu akaugandisha mkono wa mfalme mpaka aliponyenyekea tena kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, tafadhali naomba unisaidie, umuombe Mungu wako augandushe mkono wangu.
Ugandushe ule mkono.
Mungu akaugandusha mkono, lakini madhabahu ya shetani ikawa imevunjwa.
Sawa kabisa. Na mtu anawezaje sasa kujua kama amefungwa na madhabahu ya shetani?
Amen.
Na kuna dalili gani pia ambazo ndio.
Sasa yes, swali zuri sana. Swali zuri sana, na hili limekaa kikombozi kabisa. Umeuliza swali la kitumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa ili mtu kujua kama anateswa na madhabahu, jambo la kwanza itamjulisha shida za kujirudia rudia. Namna ya kwanza ya kujua kuna shida za kujirudia rudia, alafu kuna shida au changamoto zinazokaa kwenye mfumo wa kifamilia. Familia fulani ya wasomi hawafiki chuo kikuu, wakifika form 4 wanafeli, wakifika akijitahidi sana akaenda mpaka form 6 anakufa, akijitahidi sana akienda mpaka chuo ana discontinue, akisapo akipata sapo anasapo mpaka anakata tamaa anaacha masomo. Wengine hawaolewi. Unakuta familia ina wadada ni wazuri, wana kazi, wana sura, wana elimu, wana kila kitu, lakini ndoa zero. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu, mambo yanayojirudia rudia, lakini pia mambo ambayo yamekaa kifamilia, kuna vitu vimewang'ania watu haviwaachilii. Mtu mwingine, nilipata mtu mmoja nilikuwa namhudumia, yeye alikuwa anapendwa na wanaume, wakishampenda muda kitambo, ukikaribia muda wa kwenda nyumbani kwao kutoa posa, mwanaume anatoroka.
Mwanaume anatoka.
Mwingine ameshapeleka mpaka posa, wazazi wake wameshakula mahali za wanaume wanne, wanakula mahali. Baada ya kula mahali, kijana akienda ajiandae kuja kuchukua mke wafanye harusi, kijana arudi tena. Akimtafuta anamwambia mimi nilishaacha, nilisha move on, sasa hivi nina maisha yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona yes.
Ana maisha yake binafsi, ndio.
Lakini hata magonjwa pia, magonjwa ya kurithi. Mtu unaambiwa familia fulani wote wanakufa na kisukari, wote wanakufa na kansa. Babu alikuwa na kansa, mtoto wake naye amekuwa na kansa, mjukuu naye amekuwa na kansa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi shetani anavyotesa watu kupitia madhabahu za giza.
Sawa. Na kwa maelezo yako mazuri, na pia unaweza ukagusia kifungu cha Biblia ambacho kitaweza kumsaidia mtu kuziona dalili hizo na pia na namna kuzitatua.
Kuziona dalili na namna ya kuzitatua. Mwanadamu anaweza akaamua kuzivunja. Tutarejea tena kwenye kitabu hiki cha Waamuzi kwa ajili ya muda, kitabu kwa sababu ya muda. Tutarejea kwenye kitabu hiki cha Waamuzi sura ile ya 6, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 25 utaona hapo. Sitasoma sana kwa ajili ya muda, lakini nitakupa tu dondoo chache chache, yes, ambazo zitamsaidia kuvunja madhabahu na kwenda kusoma akaelewa.
Ambazo zitamsaidia kuvunja madhabahu ya shetani. Ndio. Sawa.
Kitabu cha Waamuzi utamuona Gideoni. Gideoni, Mungu anamtoa malaika wake anaenda kutokea Gideoni. Anamwambia, "Ye Gideoni shujaa." Anamwambia usiniite mimi shujaa kwa sababu namba moja, kwenye ukoo wa Manase familia yangu ndio familia masikini zaidi kwenye ukoo wa Manase. Namba mbili, mimi ni mdogo. Namba tatu, nimejificha shinikizoni ninapeta ngano. Namba nne, nchi yao haina amani, wanateswa na Wamidiani. Unaweza ukaona wanateswa na Wamidiani. Alafu akamuuliza malaika wa Bwana hivi, hivi yako wapi matendo makuu ya Mungu ambayo tulisimuliwa kwamba Mungu alikuwa anasaidia watu? Mbona si hatusaidii? Tulisikia mpaka bahari zilipasuka, bahari ya Shamu. Mbona bahari bado zipo, tunateseka, Wamidiani wanatutesa? Majibu ukisoma vizuri hautaona majibu ambayo alipewa Gideoni, tofauti na kuambiwa usiku. Kwa malaika Bwana akamtokea akamwambia, nenda kavunje madhabahu ya baba yako, ujenge madhabahu mpya. Kwa hiyo mwanadamu akigundua na akaona, akiona madhabahu zinazomtesa na akaona shida fulani fulani zinamsumbua, anatakiwa angalie kama ukoo mzima wote ni maskini, hakuna hata mmoja ambaye ana akili ya kujisaidia, ukoo mzima wa Manase.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye ukoo huu kuna madhabahu inayowatesa, na kweli ilikuwepo. Mungu akamwambia Gideoni, simama, nenda kavunje madhabahu, alafu nijengee madhabahu mpya.
Sawa, na hiyo inaweza kumsaidia hata pia mtazamaji kuvunja madhabahu peke yake.
Yes, yani hii unajua, napenda kufundisha mafundisho ambayo yanamkomaza mtu kiroho, ambayo akienda mwenyewe anaweza akafanya.
Ndio.
Unajua mtu kabla hata hajaombewa, hajawekewa mikono, anatakiwa kwanza ajipambanie mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho, na hivyo ndio ukomavu wa kiroho, kuliko kwenda kuwekewa mikono.
Jipambanie mwenyewe.
Kuna watu wanawekewa mikono mpaka utakuta kipara, ukiwa mikono na kila mtu, ukiwa mikono na kila mtu. Wengine ni manabii wa giza, wengine ni wanatumiwa na shetani. Kwa hiyo sasa kuna namna lazima mtu asimame yeye mwenyewe ashughulikie vitu vinavyomsumbua.
Sawa kabisa.
Yes.
Na mtazamaji, tunapoelekea ukingoni katika mada hii pendwa kabisa na mada maalum ambayo yenye mvuto wa kuhamasisha na kukuweka wewe karibu kabisa miguuni pake Yesu, namna ya kuvunja madhabahu ya shetani. Na imani kuna kitu ambacho umekipata mpaka sasa, na tunapoelekea sasa ukingoni kwenda kutamatisha kipindi hiki, bado tuna maswali na Apostle Emmanuel akiendelea kutufunza zaidi kupitia maandiko ya Biblia. Na tunapoelekea sasa ukingoni na tumetazama namna jinsi ya kuvunja madhabahu, je, Baada ya kuvunja madhabahu hayo, nini ambacho kinakuwa kinatokea?
Jambo linalotokea, mwanadamu anakuwa huru.
Ndio.
Anakuwa huru mbali na chochote kilichomtesa, kilichomkandamiza na kilichomzuia. Kwa hiyo sasa mwanadamu atatumia mbinu kadhaa za kuvunja madhabahu, na akitumia mbinu hizo, kati ya hizi mbinu zitaleta vile vitu ambavyo vitakuja kwake. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema mkaribieni Mungu na atawakaribieni nyinyi, mpingeni shetani atawakimbia. Kwa hiyo kwenye kuvunja madhabahu pia mwanadamu lazima ajue jambo lingine, lazima ajue kumkaribia Mungu, kutubu dhambi na kuacha dhambi, kwa sababu mtu hawezi kudili kuvunja madhabahu ya talaka, kudili kuvunja madhabahu ya umaskini bado ana dhambi.
Tubu dhambi.
Baada ya hapo manake atakuwa karibu na Mungu akishavunja madhabahu. Kama Gideon alivunja madhabahu akawa karibu na Mungu mpaka akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Shalom, Mungu wa amani yetu. Mungu akampatia amani Gideoni, ukoo mzima na mji mzima uliokuwa unamzunguka Gideoni. Lakini pia jambo lingine, baada ya mtu kuvunja madhabahu, mtu anaimarisha maisha yake ya kiroho. Mtu anaimarisha maisha yake ya kiroho, lakini pia mtu anapata maisha ambayo yanakuwa ni sawa sawa na mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu madhabahu zinapokuja kutesa watu, ile ni mpango wa shetani. Biblia inasema hivi, mwivi aji ila aibe, aharibu, achinje, lakini Bwana Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo mtu anapovunja madhabahu za giza anapata ule uzima, uzima wa Kristo.
Na ndio maana kuna koo zingine kama namna jinsi ulivyokuwa umeeleza, wanakuwa wanahisi kama wamelaaniwa hivi, ya kila wanachokifanya kina hakiendi, lakini na sio kwamba kuna wengine wanafanya maombi kabisa na kufunga katika ile mifungo ndio.
Yes. Akiendi. Okay, sasa yes. Asante. Umeongea kitu kizuri sana. Unajua madhabahu hazivunjwi tu kwa kufunga na kuomba. Ndio maana nimekwambia natamani tu nimpe mtu kanuni ili akienda aziguse. Kanuni ya kwanza kabisa ya kuvunja madhabahu, lazima mtu ajue ugonjwa wake uko wapi, kwa sababu mtu atibiki asipojua anaumwa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mtazamaji akienda akasoma ataona. Nabii wa Bwana aliona hapa madhabahu iko sehemu hii, kwa hiyo akaenda kudili nayo. Gideoni aliona, akaona tunateswa na umaskini, tunateswa na utumwa, tunateswa na kupigwa na Wamidiani, tunateswa na matatizo kwenye familia. Kwa hiyo Gideoni alitambua kwanza ugonjwa uko wapi, ndio akaenda kudili na hiyo madhabahu kuivunja. Jambo la pili, lazima mtu amkaribie Mungu kwenye toba, wokovu na kuacha dhambi. Alafu jambo la tatu, madhabahu zinavunjwa na madhabahu zingine zenye nguvu zaidi ya madhabahu ile ambayo inamtesa mtu.
Ndio.
Yaani maana yake it must be altar versus altar, power versus power. Nguvu dhidi ya nguvu, madhabahu dhidi ya madhabahu.
Zaidi ya madhabahu, ndio.
Yes. Sasa Gideoni akavunja madhabahu ya giza, madhabahu ya Baali. Alafu akaambiwa wakati huo usiku huo jenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu akaambiwa hivi, toa ng'ombe wa miaka 7 ambayo ni hesabu ya miaka ambayo wameteswa na Wamidiani. Akatoa ng'ombe wa miaka 7 akamchinja, akaweka juu ya madhabahu, akamtolea Bwana dhabihu.
Na yote yakawa safi kabisa.
Baada ya pale akaenda vitani, hata hakuenda na silaha nyingi. Alipoenda na jeshi kubwa, Mungu akamwambia punguza watu, umeshavunja madhabahu. Akaenda na watu wachache akashinda vita. Aliposhika silaha akamwambia usishike silaha, shika bubuzela, unapiga tarumbeta, Wamidiani wanasambaratika.
Wamidiani wote wakasambaratika.
Yes.
Na kupitia kuvunja madhabahu ya shetani. Umeeleza vizuri na umefafanua vizuri kupitia maandiko, lakini bado kuna watu huenda wakawa wanajiuliza, wakawa na dukuduku moyoni. Mimi sawa, ninavunja madhabahu ya shetani, ninaimba kanisani, ni kiongozi wa kwaya, na bado nina watoto wangu hawaolewi, watoto wangu wakienda kusoma shule, yaani mambo yanakuwa ni mengi. Na ukitazama hata pia tumeona wachungaji ambao ndo wanawaombea waumini wengi, na kama we hapa Apostle, ndio unakuta hata nyumbani kwao wana shida sana. Hii inakuwaje kibinadamu sasa?
Okay, sasa hiyo imekaa kiroho pia. Yohana akaandika nyaraka akasema, mpenzi nakuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Hakuna mafanikio ya mwili yanaanzia mwilini, kila mafanikio ya mwilini yanaanzia rohoni.
Yanaanzia rohoni
Na mtu lazima ajue anadili na nini specifically. Mtu lazima ajue anadili na kitu gani kabisa kiuhalisia. Kwa hiyo mtu anayedili na, kwa hiyo mtu anaweza kumtumikia. Unasikia kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikufa maskini na akaenda mbinguni maskini. Na kuna Abraham alikufa akiwa tajiri na akaenda mbinguni.
na akaenda mbinguni akiwa tajiri,
Yes. Kwa hiyo haimaanishi mtu kuwa kanisani kuokoka atavunja madhabahu. Lazaro hakujua afanye nini ili avunje madhabahu ya umaskini.
avunje madhabahu.
Lakini utaangalia tofauti kati ya Lazaro na Abraham. Abraham alikuwa anaona mpaka watu wanapita kwake, anawaita njooni, hawajui. Anawaambia mke wake, chinja ndama aliyenona, pikia watu wale chakula. Alikuwa anatoa.
Ila kwa sasa utoaji umekuwa ni gharama sana.
Sasa mpaka wachungaji wanaogopa kufundisha utoaji ili wasije wakaonekana wanapenda pesa, lakini kiuhalisia kuna vitu mtu ataendelea kuwa maskini asipoamua kubadilika kwenye eneo lake la kudhabihu.
Ndio.
Kwa sababu iko hivi, mtu anapomtolea Mungu anachokitoa, it's like anatoa moyo wake kwa Mungu.
Ndio.
Maandiko yanasema hivi, itoeni miili yenu kuwa dhabihu safi takatifu mbele za Mungu, ndio ibada yenye maana. Sasa kuna watu, kuna vitu vya mwilini ambavyo vimechukua nafasi zaidi ya nafasi ya Mungu. Kuna mtu fedha ameipa nafasi kuliko Mungu. Kuna mtu mali ameipa nafasi kuliko Mungu. Kuna mtu vitu ameipa. Sasa Mungu anataka mtu ampatie moyo wake, moyo wake. Kwa hiyo hali ya utoaji pia, hilo ni somo kubwa pia lingine naona nimeingia, lakini
Lakini pia ni zuri pia japo umeligusia kwa udogo, maana kuna watu wengi kuna misemo ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa watu wengi na imani wengi wao hata imekaa kwenye akili zao kabisa. Wengine wanasema kwamba tajiri ni ngumu sana kuiona mbingu na masikini masikini ndio rahisi, ni rahisi, yeah.
ni rahisi kuingia mbinguni. Sasa iko hivi, unajua hiyo changamoto ni changamoto fulani ambayo inaweza ikawatesa wengi, lakini iko hivi, mtu anaweza akaingia mbinguni akiwa maskini na bado mtu anaweza akaingia mbinguni akiwa tajiri.
Akiwa tajiri
Kinachoangaliwa hapa ni mtu ameupatiaje utajiri nafasi kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu, nafikiri ni sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 8, Mungu anamwambia Shetani, Mungu anajivunia Ayubu tajiri, anamwambia Shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu duniani.
ndio
Shetani anasema nimemuona, lakini huyo anakuabudu kwa sababu umembariki na mali. Mungu anamwambia sasa nakuruhusu kaguse mali zote, gusa kila kitu, gusa mpaka watoto, gusa mpaka marafiki. Akina Elifazi marafiki zake wakaja kumwambia ndugu yetu una makosa. Gusa kila kitu, wakagusa kila kitu, bado Ayubu akabaki amesimama. Kwa hiyo utajiri si tiketi ya kwenda kuzimu. Utajiri ni kati ya tiketi za kumfanya mtu pia aende mbinguni.
aende mbinguni.
Abrahamu alienda mbinguni, Isaka na Yakobo. Na ukisoma Biblia, hakuna mtu yoyote ambaye alimtafuta Mungu kweli kweli akaishia kuwa maskini na fukara yoyote zaidi ya Lazaro.
Amen.
Lakini utaona Lazaro alikuwa anafanya nini kwenye Biblia? Utaambiwa Lazaro alikuwa amekaa kwenye meza ya tajiri anakula. Sasa unaweza, maandiko yanasema hivi, Mungu ana upendeleo. Ndio maana kuna watu hawajaokoka na wanafanikiwa.
Na wanafanikiwa kabisa.
Mungu hana upendeleo, apandacho mtu. Tena Biblia inasema hivi, msidanganyike, msidanganyike. Mungu ana upendeleo, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndicho wavunacho.
Tajiri ilibidi aendelee kuwa tajiri ili Lazaro aendelee kula, japokuwa Mungu alikuwa anajua tajiri ataenda motoni kwa sababu alikuwa anafanya dhambi.
Alikuwa anafanya dhambi.
Yes, Lazaro ataenda mbinguni.
Sawa kabisa. Lakini kuna maisha ya katika kuvunja madhabahu ya shetani. Wewe ni apostle, Evangelist Apostle Emmanuel, na unachunga washirika wengi sana na kila mmoja amekuwa na matatizo yake. Je, kuna mfano halisi wa kibinadamu ambao umeshawahi kukumbana nao katika kuvunja madhabahu ya shetani?
Yes, mifano nimekutana nayo mingi sana. Na mwanamke mmoja alikuwa na watoto wote anaozaa, watoto wote anaozaa. Hakuna mtoto ambaye atafika akiwa na miaka 16 yuko kwao. Wote wakifika 14, 15, form 2 wanatoroka kwao. Wote. Sasa mwingine naye tukamwombea Mungu akaanza kufanya marejesho. Mungu, maandiko yanasema kwenye Biblia, unajua kila kitu kimeandikwa. Mungu atarejesha uzao wako kutoka mbali ulioibiwa na shetani. Mungu akamrejeshea wote. Na ile kwa ni madhabahu Mungu akaivunja na akarejesha. Mwanamke mwingine pia, kwa sababu nimekupa ushuhuda, wacha nikupe na ushuhuda mwingine. Kuna mwanamke mmoja mtoto wake alipotea miaka 8, 8 years. Ameenda mochwari zote Mwanza, ameenda magereza yote, ameenda hospitali zote, hakuna. Lakini tukafanya maombi, tukavunja madhabahu, Mungu akamrudisha. Lakini kuna mtu mwingine niliwahi kumhudumia. Sasa hii ilikuwa imekuwa kuna namna fulani ilikuwa imekaa kwenye namna ya giza, madhabahu ya giza, na ilianza tangu zamani akiwa mdogo. Tangu akiwa mdogo. Unajua kuna kitu kinaitwa ushoga.
Ndio.
Ushoga sio tabia. Ushoga ni roho. The spirit, evil spirit. Na nimekwambia ili madhabahu hiyo, madhabahu ya shetani lazima iwe na roho za shetani. Nilikutana naye huyo mtu akaja, alikuwa akitembea barabarani, shetani alikuwa anataka amchukue akili awe kichaa. Akitembea barabarani mpaka anajificha hivi. Ukimuuliza shida nini, anakuambia anahisi kama matiti yanaota. Na ni mwanaume. Anaumia, analia usiku. Shetani anang'ang'ana mpaka awe shoga. Madhabahu. Na ukimuuliza vitu vimeanza kumtokea tangu lini, anakuambia tangu darasa la 4.
Na wakati nakutana naye yuko chuo, ameteseka. Yeye hajakubali kuwa shoga, lakini anamtesa mpaka akubali. Akiwa anatembea barabarani anahisi kama anaingiliwa kinyume cha maumbile. Wakati wote anateseka, analia masaa yote. Sasa kuna wengine wanakubali, wanaamua tu kwenda kule. Lakini unaona, tukaomba naye, Mungu akamfungua na hali yake ya kawaida ikarejea. Mpaka sasa ni very strong man na ni engineer.
Na ni engineer yuko vizuri.
Yuko Mungu amemfungua.
Itabidi wakutafute sasa Apostle Emmanuel kwa kipawa ambacho Mungu ameweza kukupatia.
Amina.
Tunapoelekea kutamatisha sasa kipindi hiki, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuiambia jamii ifahamu kuhusu mada hii?
Oh, nataka niwaambie hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana.
Amen.
Hakuna gumu kwake. Biblia inasema, je, ni nini hilo Mungu asiloliweza? Kwa nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba jambo lolote lile, teso lolote lile, taabu yoyote ile, kila kitu Mungu wetu anaweza kufanya. Yeye alifanya zamani, anafanya hata sasa. Yalitakiwa uamini na ujue kama alifanya kwa kina Abraham, kwa kina Isaka, kwa kina Yakobo, kwa kina Elia. Kuna watu wa Mungu walitendewa na Mungu. Hata kwako Mungu anaweza akatenda, hata kwako Mungu anaweza akafanya. Na hiyo madhabahu anaweza akaivunja kabisa na akakuweka kuwa huru.
Amen. Sawa. Na shukrani sana Apostle Emmanuel kwa kuwa nawe tena kwa mara ya pili hii.
Amen. Amen.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Kiukweli mimi nimebarikiwa na imani hata pia mtazamaji unaendelea kubarikiwa zaidi kupitia mada hii, kuvunja madhabahu ya shetani.
Amen.
Mimi nimejifunza namna jinsi ya kuvunja madhabahu mimi mwenyewe binafsi na Mungu wangu, na imani hata wewe pia mtazamaji kuna kitu umekipata namna ya kuvunja madhabahu na shetani.
Yes.
Kiukweli tumebarikiwa na Mungu aendelee kukutumia na kufanya vizuri zaidi kule uendako.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sasa mtu anawezaje kukupata vizuri? Maana kuna wengine hapa wana shauku kubwa, japo hatujaweza kusoma jumbe zao, lakini wana shauku kubwa kusema kwamba natamani nikutane na Evangelist Apostle Emmanuel.
Ndiyo.
Yuko wapi huyu na namba zake za simu?
Okay. Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel, namtumikia Mungu kanisa linaitwa Shilloh Prayer Center and Church.
Ndio.
Ile ni nyumba ya maombi. Pale tunaomba kweli kweli.
Ni kuomba kweli kweli ya
Kuomba kweli kweli. Na pale Mungu anafungua watu kweli kweli. Mungu anaponya watu kweli kweli. Shuhuda ni lundo.
ni nyingi.
Ni lundo. Na Mungu anafanya. Tuko pale Mwanza, tuko Mwanza, eneo moja linaitwa Mahina.
Ndio.
Mahina. Ukiwa unatoka mjini au unatoka Kisesa, ukiwa unatoka mjini unapanda magari yanaenda Kisesa, unashukia kituo kinaitwa Buzuruga. Ukifika pale Buzuruga kuna bajaji unauliza unaenda Maina, jirani na Alliance Girls.
Ndio. Ndio.
Ukifika Maina jirani na Alliance Girls, utauliza Shilloh Prayer Center Church, kanisa lina rangi ya blue, utakuwa umefika kanisani kwetu.
Na watu ndio watakupata na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0699668815.
Ndio. Ndio.
Nitarudia tena 0699668815.
Sawa, kwa muda uliobakia mchache na mtazamaji, ngoja tusome sasa jumbe ambazo mmekuwa mkizituma na Apostle Emmanuel nawe pia uzisikie, tuone wanavyotufuatilia kwa karibu. Huyu anaitwa Amosi Okeno wa Mbogo wa Pugu, Dar es Salaam.
Okay?
Naomba ufafanue maana ya kuvunja. Tayari ameshafafanua namna jinsi ya kuvunja madhabahu, na kama umechelewa tegemee tutarudia tena, tutatafuta muda tuweze kufafanua zaidi kwa mara nyingine tena ya tatu.
Ndio. Amen.
Na huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe Apostle, naomba msaada wa maombi katika ndoa yangu na Mr. Anthony na Sara. Mr. Anthony na Sara wanahitaji maombi na kabisa, na kupitia namba za simu hizo na imani kuna kitu Mungu ataweza kuwasaidia.
Mungu awafungue na awatendee muujiza. Amen.
Na huyo anasema kwamba naitwa Michael, niko Dar es Salaam. Huyu nabii kweli Mungu anamtumia wengi wanawapotosha watu kwa kuwadanganyia miujiza tu ili wapate pesa yao kwa urahisi pasipo kuwafundisha neno ambalo ndilo uzima na wala sio miujiza.
Ndio, ndio.
Yeah. Na muda wetu namna jinsi unavyozidi kuyoyoma, bado ni jumbe watu wanazidi kubarikiwa sana. Na huyu anasema kwamba ninabarikiwa sana nilipousikia wimbo wa Nikurejeshe na mchungaji Zakaria Undala. Sawa kabisa.
Amen.
Huyu naona amebarikiwa na ule wimbo Nikurejeshe.
Amina.
Ndio. Lakini wanasema kwamba huyu akaeleza ni sura ya ngapi, na imani tayari kuna Tayari mchungaji amesha Apostle Evangelist tayari ameshatupa vifungo vya namna jinsi tunaweza kupata maandiko hayo.
Amen.
Huyu anasema kwamba mchungaji, nini tufanye kuvunja madhabahu? Samsoni Jackson kutoka Stanson Lusumo Ngera. Huyu yeah, na
Okay. Jambo la kwanza kama nilivyosema, ajue madhabahu gani inamtesa.
ndio.
Jambo la pili, amkaribie Mungu, amkimbie shetani, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, kitabu cha Yakobo 4:7. Jambo la tatu, anavunja madhabahu kwa dhabihu. Anatumia madhabahu kubwa kuvunja madhabahu ndogo.
Sawa. Huyu anasema kwamba huyu amebarikiwa na anasema bwana, anasema bwana, nafurahi sana kumwona Herman Mchome Neema Kwaya inatisha kwa sasa. Huyu ameipenda kile kipindi cha kwanza na Mwalimu John Kintu, lakini anasema kwamba wimbo huu ni kurejesha unanikosha sana.
Amen.
Huo ni ile ujumbe wa uliopita, lakini huyu anasema kwamba naona jumbe ni nyingi kweli kweli. Ya, jumbe ni nyingi kweli kweli, na imani mtazamaji, kutokana na muda ambao tumefikia sasa inatosha kwa leo. Hata Jumapili nyingine nayo ni siku.
Ndio.
Mtazamaji, shukrani sana kwa yule ambaye ulikuwa nasi na kutufuatilia. Mungu aweze kukubariki sana. Asante sana Apostle, na Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Na bila kusahau kuwapa kongole kwa wale watazamaji ambao mliamua kutenga muda wenu kuwa nasi. Mungu awabariki sana kwa kuselelea matangazo haya yakiwa moja kwa moja kupitia kituo chako cha kurusha matangazo haya Star TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika habari Star TV au Tumsifu Mungu, nako kule tutapata tukiwa mubashara kabisa. Lakini bila kusahau jopo zima la ambao wamehakikisha matangazo haya na kufikia katika kipindi hiki, mrusha matangazo, mpiga picha na mtayarishaji wa kipindi hiki na fundi, kuanzia muda tulioanza saa 12:30 asubuhi hadi kufika sasa saa 3 kamili tunapoenda kufikia ukingoni. Mungu aweze kubariki sana. Langu jina ni mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, na kutakia Jumapili njema, na imani leo umepata kitu, bado hujapoteza kitu. Tukutakie tu Jumapili njema na yenye mafanikio tele. Tukutane tena wakati mwingine. Naendelea kubarikiwa katika matangazo haya ya moja kwa moja kutazama Star TV ndani ya kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.